Wito kwa vyombo vya uchunguzi kumkamata haraka yeyote aliyehusika katika shambulio dhidi ya MCA wa Nguni na kiongozi wa walio wachache bungeni Kitui Jeremiah Mutua Januari tarehe 17 mwaka huu 2026 wakati wa mazishi ya mama wa MCA wa Nuu Judith Wanza. Wakizungumza kwenye sherehe ya shukrani katika kanisa la New Apostolic Muyuni Nguni Mwingi ya Kati, viongozi hao akiwemo mbunge wa Mwingi Central Gideon Mulyungi na spika wa Kitui Kevin Kinengo Katisya walisema kuwa zaidi ya miezi miwili baada ya tukio, washukiwa bado wako huru, jambo linalochochea mashaka ya usaliti wa baadhi ya polisi. Matamshi haya yakiungwa mkono na Harrison Maluki, kiongozi wa wengi katika bunge hilo.
To speed up the investigation, those people who assaulted me clearly appear in the video and they appear in the statements. For me to get the justice, let those people arrested and arraigned in court.
Mimi nawapatia siku 7, wiki moja kamili, hiyo kesi ipelekwe kotini. Isipopelekwa kotini, kitu ya kwanza nitaambia rais kwamba nyinyi mnalipwa ndio msifuatilie kesi za huku. Ya pili, mimi mwenyewe nitaenda kotini. Nitaenda kotini ndio tuweze kufuatilia haki kwa Mheshimiwa Jeremiah. Na huyu mheshimiwa, ukweli ni kwamba aliumia. Aliumia.
Kuomba leo sheria ichukuliwe, hii watu wakamatwe mara moja. Next week kotini, tusikie wameitika kotini. Mnasema aje? Washikwe wasishikwe?
Na sisi tunaomba kwa heshima kubwa sana, sababu hizi ni vitu ambazo zilionekana hadharani. Kama ni videos tuko nazo, wale walifanya hii kitendo. Sisi tunauliza kwa heshima, wale maofisa wa serikali wako hapa wahakikishe kwamba Mheshimiwa Jeremiah amepata justice.
Kitu ambacho tunasema it is too late kwamba sheria haijafuatiliwa na wale watu walichapa Mheshimiwa Jeremiah pale no wamechelewa sana kushikwa mpaka sasa hivi. Wazungu wanasema justice delayed is justice denied. Na kwa hivyo wale watu ambao walihusika, na kama OCPD kwa hapa, kama mnakimbizana kushika watu wa pombe na wale watu wengine, kwa nini wale watu walichapa Jeremiah na wanaoneka kwa video hawajashikwa mpaka wa leo? Kama mna siri ama kuna watu ambao wanatumia njama ya kuwapatia askari mapesa, basi sisi wenyewe tunaambia rais, wale maafisa wa polisi ambao wanahusika kutimiza sheria hapa Mwingi Central na pale No, ambao mpaka saa hii hawajashika wale watu walichapa Mheshimiwa Jeremiah, tunataka watu rais asikie akiwa hapa, hao watu waondolewe Mwingi mara moja.
Vijana nchini wanazidi